Mustafa Hassanali, mwanamitindo na mbunifu wa mavazi mkongwe kabisa hapa Tanzania. Habari?
Mambo, asante.
Poa sana, karibu. Ni mara yako ya kwanza kuja Crown.
Yani unajua ni mara yangu ya kuja not only Crown.
Mm.
Yani nimekuja kasri ili nivishwe taji.
Taji.
Oh.
Lakini wenye taji ni ya kasri ni Kikeke.
Mm.
Na so kidogo hapo kidogo, lakini unajua ukiambiwa kwamba unaenda kasri lazima ujipange.
Mm.
So lazima ujipange, yani nimejipanga.
Na umejipanga kweli bwana.
Kwa sababu lazima uvunje kabati.
Ndio, na umependeza hasa.
Ndio unaonekana umependeza kweli kweli.
Ukialikwa alikika.
Kweli, kweli.
Sasa hata rangi ziandane na exactly.
Si ndio? Unaambiwa shughuli ni watu na mtu
Umezingatia.
Ukialikwa alikika, ndio exactly.
mwenyewe ndio wewe.
Na kwenye shughuli ndo sisi.
Karibu sana Mustafa.
Asante, nimeshajikaribisha leo ni
Mfalme wa Kasri bahati mbaya hayupo, atakuwepo siku nyingine, lakini anatazama sasa hivi Kasri. Malkia ndo niko ndani ya mjengo na binti mfalme Samira yuko hapa.
Unajua nikuambie kitu ukweli ambao haipingiki. Mfalme yupo tu.
Mm.
Umeelewa? Mfalme
Yupo.
Yupo.
yupo, lakini historia sio mimi. Imesema anaendesha mara nyingine nchi au sio nchi, enzi zile zilikuwa nini? Kingdoms,
Aha.
Mfalme.
ufalme. Ilikuwa either mke wake malkia au concubines.
Mm. Ndio.
Zilikuwepo, tuwe mkweli.
Kabisa.
Na mara nyingi ambao wanaongoza kwenye nyumba ni
Sasa ukitaka agenda yako ipitike, why do I need falme na malkia yupo?
Hapo sasa.
Tumemaliza miaka 30 ya Beijing.
Mm.
Kweli tunahitaji ufalme?
Mm. Si lazim.
Tunahitaji ufalme. Mihimili miwili ya nchi hii ni malkia.
Ndio.
Ndio.
Tena sio ya kawaida, wa nguvu.
Mm.
Kabisa.
Sekta binafsi, malkia, sio ufalme. Sasa kweli tunahitaji hiyo?
Kabisa, nakubaliana na wewe Mustafa.
So leo pia ni siku maalum sana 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 sana, kwa sababu mmoja wa malkia ambao ulizungumza sasa, wewe ni malkia na malkia mwenzako ambaye ni wa nguvu zaidi anatimiza miaka 4.
Mm.
Ndio kabisa.
Ndio.
Anamalizia malizia. So kama kuna keki ilikatwa ya kiporo kiporo, anamalizia malizia. Na sisi pia unajua
Ndio.
Tunaendelea kumsherehekea.
tunataka zile viporo viporo tunamalizia.
Mhm.
Kabisa.
Mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi.
Si unajua hata zile ukoko, ile ukoko kwenye wali
Mhm.
Wapishi wa keki wanasema leftovers.
ile upo ile biriani pilau, then kuna ile inaitwa ni ukoko,
Mhm.
Ukoko.
ukoko ile ya wali wali ile ungua ungua. Ile ni tamu zaidi.
Kuliko biriani yenyewe ama pilau.
Exactly.
Miaka mingapi Mustafa Hassanali kwenye tasnia ya masuala haya ya ubunifu mpaka hivi sasa?
Ya ubunifu. Mpaka mwenyewe imebidi ufanye hivi sasa.
Da.
Mm.
Unajua wanasema hivi, kuuliza mwaka,
Si ujinga.
Mhm.
miaka.
Mhm.
Sema tu kitu ambacho kilinitoa. Mara yangu ya kwanza mwanafunzi, nilikuwa na hobby tu, nitaka kumvalisha misi, na misi kashinda.
Mm.
Na jinsi nilivyoruka, yani kama kungekuwa na video hiyo enzi zile, yani kama kungekuwa na haya mambo ya TikTok, content hizi, ningekuwa ningetrend.
Umetrend sana.
Umetrend sana.
Yani jinsi alivyotajwa nilivyoruka pale Slipway. Kwa mwingine watasikia hata mitetemeko ya ardhi. Sasa unaona mashallah.
Mhm.
So nikiruka then si unajua hata So ilikuwa wengine hata hamjazaliwa, hata huyu hajazaliwa, huyu labda nasari, wewe hujazaliwa.
Ah, kabisa. Mwaka gani?
Alikuwa Miss Tanzania, sitataja, baadaye utapiga mahesabu.
Mm.
Sasa hivi ni balozi wetu United Nations Geneva.
Geneva.
Mm.
Anaitwa Balozi Hoistemi.
Stem.
First time ya.
Sasa kama utapiga mahesabu.
Ilikuwa mwaka gani? Mwaka ndio hujatutajia ili tupige
Mm.
Sasa si utapiga
mahesabu.
Sasa tupige hesabu wenyewe.
mahesabu sawa, 99
Basi sawa.
Hapo nimezaliwa bwana. 99 nilikuwa nimezaliwa kabisa.
Zamani za kale. Basi sawa.
hapo zamani za kale.
Aise, kwa hiyo ni miaka 26 sasa.
Unajua, me, let me tell you something. I always tell people, sikiliza, you are only good kama mtangazaji Kipindi chako cha jana, sio leo. So ukisema unajua mwaka jana nilipiga sijui kulikuwa na kipindi nilifanya, historia ile tunaweka kwenye kumbukumbu.
Yani kweli. Ni miaka 26 sasa Mustafa umedumu kwenye hii tasnia ya mitindo.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Oh yeah.
Nini
Bado kijana eh?
Ah, sana,
kabisa?
Nadai eh?
mashallah. Mashallah.
Alhamdulillah.
Nini siri ya mafanikio? Wengine wanakuja wanapotea, lakini wewe umedumu kwa miaka mingi sasa.
I think siri ya mafanikio one, passion. Yani kitu unachofanya lazima uwe na moyo, cha kwanza.
Kabisa.
Persistence, yani upambane kwa sababu kila siku ni mapambano. Patience, yani uvumilivu. Hata Crown yenyewe mpaka imekuja imejenga hiyo studio, haikuchukua jana aliamka na idea leo studio iko tayari. No, it took time mpaka wewe umekuja hapo, umeona kama mtangazaji malkia wetu.
Ndio.
So patience, lakini you have to work fucking hard. Hapa ni samani eh? Mtanisamee tu, yeah?
Sawa.
Kabisa.
Lakini you really have to work hard. Yani you have to work hard like nobody's business. At the end of the day it is you and you have to work really really work hard. Lakini pia pili productivity, lakini pia mwisho ni lazima muombe Mwenyezi Mungu kwanza, lazima mtangulize.
Uzalishaji.
Lakini pia kazi yako lazima iwe na mafanikio, so you don't give up, but what you do, kitu ambacho unafanya ni kudiversify. You get me? Of course nilikuwa nafanya vitu vingi sana and there's a lot of amazing things wamefanya, lakini kila siku ni changamoto mpya, challenge mpya, na unapambana hadi kieleweke.
Fashions, ubunifu ya mavazi na kadhalika ilikuwepo hiyo tangu enzi hizo.
Enzi zile.
Tunasema akili inapokuwa unaanza kujitambua, mimi nataka kuwa nani, ama ni kitu tu ambacho kilikuja na baadaye ukaona kwamba kina impact fulani, ukaona hii sasa naweza kwenda nayo.
No, unajua, let me tell you something. Kila mtu binadamu yote lazima ajue kwamba mimi duniani nimekuja kufanya nini. Tuwe mkweli. Mimi mwenyewe bado najiuliza nimekuja kufanya nini hapo duniani.
Mpaka hivi sasa.
Unajua lazima uwe mkweli.
Yeah.
Umeelewa? Na kitu ambacho nilibahatika kwenda Umra. Na one of the swali nilifanya, yeye Mwenyezi Mungu nionyeshe nimekuja hapa duniani kufanya nini. Lazima tuwe mkweli kwa sababu as you said, kuna mtoto ndoto, ulikuwa na ndoto, kwa sababu kipaji ni kwa kila mtu. Kama Mwenyezi Mungu alikupa kipaji ya kucheza soka, utakuja kucheza football.
Ndio.
Yeah? Sasa itabidi uifanyie kazi. Lakini pia uweke mikono yako wazi. Mimi nilijua nataka kuwa daktari. Yaani unajua ile utoto unacheza udaktari, daktari, unapima sijui nini, unafanya operation za kijinga. Upo hapo, ndo zilikuwa zangu. Na daktari nimekuwa, lakini hayo mambo ya fashion yalikuja kwenye tunasema baada ya kubaligha, yani when you are adult, teenager, hayo mambo yalikuja. You get me? So sikuwa nayo mpaka nilijua kwamba do I want to do medicine? Yes, I wanted to do medicine. Lakini at the same time fashion ilikuwepo. Sasa I was always nilikuwa na chora chora, sikupata fursa ya kubuni. So nilipopata fursa ya kubunia mamisi, and then what happened ni kwamba huyu msichana akavaa na akashinda na gauni langu. That was the beginning of the roller coaster ride.
Umekuwa na utofauti katika ubunifu wako wa mavazi. Huwa unazingatia nini Mustafa?
I think kila mtu ana preference zake, yeah? Kwa ajili ya ni hata kama makeup, wanawake wana preference yao, nywele wanajua wapi nitaenda kusuka nywele zake. So the same thing, kila mtu anajua in terms of taste what they want, kwamba huyu designer inaendana na IQ yangu. Mpaka ufike level hiyo, wengine they really want Mustafa Hassanali na kweli wanakutafuta, you get me? So it's there. But at the end of the day, designer, kila designer ana unique selling point, na usipomeremeta, usipokuwa na mkia, sio Hassanali. So hata bibi harusi zangu, mimi sitaki mikia mirefu, Nitakuwekea kama unataka, utaenda kwa designer mwingine atakukatia.
Lakini wewe yako ni hii.
Kwa hiyo mkia ni lazima.
Yako ipo, umeelewa?
Aha.
Na kama ukichoka niletee baada ya harusi, nitakukatia mwenyewe.
Kwa zaidi ya miaka 26 sasa tangu ulipoanza mpaka hivi sasa, wakati huo si hivi sasa, pengine wakati unaanza hali ilikuwa sivyo ambavyo ilivyo sasa hivi kwenye masuala mengi hasa ya kifashion, na ukiangalia soko pia unalizungumzia vipi uchangamfu wa sasa hivi?
Yani hata juzi nilijibu kwamba laiti ningekuwa naanza ubunifu this time, ningekuwa bilionea.
Hujachelewa lakini.
Unajua sio kwamba alhamdulillah, lakini sio swala la, I'm talking about fursa zilizopo sasa hivi. Unajua tuwe mkweli. When you are young, energetic, dynamic, unataka kubadilisha, unataka kuleta matokeo chanya, you want to revolutionize jinsi watu wanavyotangaza, you want to revolutionize the way you creating content for media, yeah? You have a lot of ideas, you want to do it kila kitu. Na hata energy is good. Sasa hivi kila kitu is you looked upon at risk factors, what is the return on investment.
Yeah.
Umeona haya? So because fashion has become business, so unaangalia vitu vingi tu, what is the impact, environment, sura ya mambo mengi. At that time unashona tu gauni as long as pasua paka juu, doesn't matter, you don't think of those things, eh? You're very vibrant. This is the time because you have the digital media, you have the social media. Wa Tanzania, naomba nipe tano. Nipe mawazao wa Tanzania. Watanzania wote, asilimia 99.9 Watanzania wote siku hizi wameamka na wanapenda vya kwao,
Kweli.
Kabisa.
migahawa za kwetu, nguo za kwetu. Sijui leo mtu akitachagua kwamba nataka kupanda Tanzania niende Dubai, yeah? Au sijui nini, watachagua ya Tanzania. That patriotism, umeelewa, ipo na vitu vyetu vya ndani vinakubalika. So it is very very important. So hata ukiangalia kitchen party, send off, harusi, and the brides are very happy, eh? Kutag designers, my dear, unitag na umelipia gauni. Do you understand?
Ndio.
Yeah.
Yeah? But people are, it's called brand association. Mua yake makeup artist, sijui nani alimalisha maua, kila mtu atatagiwa, lakini kila mtu amemlipia, hakuna mtu alifanyia bure.
Kabisa.
So you see it's a very dynamic business, na business yetu imekuwa sana. Mimi jinsi ninavyoona kwamba fashion is business and we are, yani tumekuwa kwa kasi sana. And the business of fashion is real. This is the time. This is the time.
Nimependa hoja yako ya kupenda vya kwetu. Kilio cha vazi la taifa kimekuwa cha muda mrefu sana, na wewe ni miongoni mwa wadau muhimu katika kulifanikisha hili. Mchakato wake umefikia wapi kwanza?
You see, kila kitu kina, when you're talking about at national level, policy level, eh? Kila kitu kina, as you said, mchakato. Tunamshukuru kwamba awamu ya nne, no, awamu ya tatu kulikuwa na mchakato ilifanywa awamu ya kwanza. I was not involved. Umeelewa? Kwa sababu bado nilikuwa mwanafunzi. For me, I was not even involved. Mara awamu ya nne, nilipata uteuzi kwenye kamati ya vazi la taifa. That is the second one ambayo niliteuliwa na that time waziri ambayo ni Balozi Nchimbi ambaye alikuwa waziri wa utamaduni. And I was like, okay, this is my time too, because kwangu kila mtu ana vision ya vazi la taifa, right? Nchi ina kabila zaidi ya 124, sijui ngapi zaidi, umeelewa?
Kabisa.
Kila moja na kionjo chao. And then kuzuri ni kwamba Tanzania we are very intermixed. Hakuna Mhaya pure au Mchaga pure, very wapo, but I'm saying there's a lot of intermarriages.
Yeah.
So huku mama ni huyu, baba ni huyu, au babu alikuwa hivi, and then you, kwenye harusi unacheza nyimbo zote. Si ndio?
Ndio.
So we don't have that. Lakini at the same time vazi la taifa has to be something which has to be inakubalika. Awamu ya the second tulifanya kazi kubwa sana and tukaiwasilisha. Kamati iliwasilisha mapendekezo yaliyotokea. Bahati mbaya it took a long time for serikali kuifanyia kazi. Sasa ilienda cabinet and then mapendekezo yaliyotolewa na kiongozi rais wa at that time, I mean not rais but the cabinet at that time, mpaka ifanyiwe kazi it took Awamu ya nne mpaka awamu ya tano. You see, because at the end of the day, is it a priority to the nation? We have more important things. Miundombinu, afya, shule, there's a lot of things. So vazi la taifa, is it taken at that importance? Kwangu mimi, it is an identity. Jinsi tuna bendera ya taifa, yeah? Wimbo wa taifa, identity is very important. Haswa ukienda nje ya nchi.
Nchi.
So one of the things kwamba it should be embraced by Watanzania wenyewe. Sio kwamba you have been given the top to bottom approach kwamba hiyo ndo vazi la taifa, dera yako ndo vaa hiyo. No, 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 no. It has to be so what kamati ya awamu ya tatu iliyofanya, bahati mbaya, bahati nzuri, whichever way, I was the only one kwamba kutoka ya kamati ya pili niliteuliwa tena.
Kwa wakaja sura mpya kabisa.
Kwa sasa they were all sura mpya. You get me? Wengine bado in that kamati ya tatu. And our job was to take mapendekezo, rekebisha it and pendekeza tena. You get me?
Sawa.
So kwa ufupi, vazi la taifa ni it has to come organically na watu. So imeshaenda kwa tumeshakabidhi Balozi Paul Kabudi, I mean Waziri Kabudi, lakini ambaye alituteua nilikuwa Waziri Mchengerwa.
Waziri kabisa.
Sawa? And I think itafanyiwa kazi.
Okay.
Lakini kwa ufupi tu, vazi la taifa wewe unayo, wewe unayo na wanaume wote, asilimia kubwa ya wanaume wanao nyumbani. Sema tu it's not taken as kwamba ni wanawake wote, yani asilimia 99 ya wanawake Tanzania wanao vazi la taifa nyumbani kwao. Sema tu haija, it's not being taken as kwamba hiyo ndo vazi la taifa.
Sio official.
It's not official, lakini anayo.
Yeah.
So wanaume wengi tu, more than 60-70% of men would be having it, lakini hawatambui kwamba ni vazi la taifa.
Kabisa. Sawa.
So kwa ufupi
Ni hivi.
tuiachie and mapendekezo yakitoka, ikifanyiwa kazi, mchakato ikiendelea, and
Serikali.
Sawa. Sawa.
let it go with the flow. And labda mimi ni wa challenge nyie media houses, maybe you should take it upon it, maybe create a program, see how everybody hamasisha watu wavae hiyo.
Sawa.
Sawa.
Umezungumzia suala la uchangamfu wa biashara sasa hivi ya mavazi na kadhalika, namna wananchi wanavyopokea na hata ubunifu kuongezeka. Sasa kuelekea kimataifa, kuna soko pia ambalo wabunifu wengi naamini wangetamani kufika. Kuna wachache sana ambao wana nafasi ya kufanya kimataifa. Wewe kama mwanamitindo nguli sasa unalizungumzia vipi hivi na unaona kuna nafasi ya kiasi gani kuweza kufanikisha kupenya kimataifa?
Asante sana. Unajua kila kitu kinahitaji structure, policies in place. Wabunifu wa Tanzania wameshashikilia soko ya Tanzania, na zaidi zaidi soko ambayo tulioshikilia ni soko ya sherehe, yani kipaimara, confirmation, harusi, nini nini, zile za ready to wear bado hatujaifikia.
Ndio. Harusi.
Sawa? Paka and then kuna, kumbuka soko ya Tanzania, then kuna Afrika Mashariki nchi 8, then kuna SADC nchi 16. You see, tunazungumzia zaidi ya milioni 500 watu. Tanzania, what is a percentage of soko ulioshikilia Tanzania ili uende? And then kuna ACFTA, yeah, African Free Trade, Continental Free Trade Agreement. And then kuna diaspora market. Unajua wa diaspora ni wateja kubwa sana.
Sana sana.
Sana.
So what are we doing? Unajua kuna mimi nawakilisha wabunifu also. So mara nyingine tunasafiri, tukipata fursa ya kusafiri nje ya nchi unaenda. Sawa, leo kwa mfano kulikuwa na kongamano kati ya Misri na Tanzania. Wamekuja watu kwenye sekta ya ngozi na kulikuwa na watu walikuwa kwenye sekta ya pamba. And Egypt is not for pamba. So what are we doing? Unajua, first lazima turasimishe sekta ya fashion. Of course kuna cultural aspect of fashion, utamaduni, but kuna business aspect of fashion. And we need to promote the business aspect of fashion, keeping the culture part kwenye akili.
Akili.
Unajua sisi kama Fashion Association of Tanzania tuliandikia Miaka mitatu minne sekta binafsi, kuna taasisi inaitwa TPSF, Tanzania Private Sector Federation, kwamba lazima tunahitaji sauti ya watu kwenye sekta ya ubunifu isikike. Na unajua tumpongeze, tunasherehekea miaka 4 ya Mheshimiwa Rais.
4.
Atakayesema chochote pembeni ya hapo ni mnafiki number 1, kwa sababu umeona matokeo chanya kwamba happy people don't kill. Umeelewa?
Yeah.
Ukiona magorofa ya watu binafsi inajengeka, unajua magari yameongezeka, haya yote ni nini? Ni maendeleo, stability, peace.
Maendeleo.
Na watu hata ile ndogo wanayofanya kwenye harusi, si mnaenda kwenye harusi? Harusi zilizopo sasa hivi, si unajua kishindo chake, si hela zinatumika,
Sana sana.
Nyingi.
chakula inatumika, mpambaji, umeona level za upambaji, hiyo pia ni ubunifu.
Kabisa.
So kuna ile segment inaitwa creative sector. Sawa? Na Mheshimiwa Rais alitengeneza mfuko wa utamaduni ambayo ilitarajiwa kufanya nini? Kupatia mikopo wasanii. Sawa? And who are these wasanii? Ni creative sector. Hadi to TPSF ambayo ni sector apex body. Kwa sababu serikali ikifanya kazi, ikizungumza na wafanyibiashara, inazungumza na chombo ambayo inaitwa apex body ambayo inaitwa TPSF. So kwenye hiyo sekta, kwenye kile body comprising, unajua hata sports haikuwepo. Leo hii sports is one of the biggest sector ambayo inaingiza kipato.
Yeah. Yeah.
Creative sector is the biggest, lakini nafasi haikuwepo kwenye bodi ya TPSF. Lakini awamu hii kuna nafasi ipo, na namshukuru kwamba nawakilisha sekta ya creative.
Mambo ni mazuri.
That means sasa inakupatia wigo zaidi kwenda kuzungumza kwamba changamoto za sekta ya creatives ni nini, kwa sababu sio fashion tu sasa hivi, ubebi tu jukumu la fashion, but una jukumu la all the people involved, theater, dance, wachongaji, wachoraji, it all falls under the creative sector. So how can we mobilize all the people in the creative sector, films, movies, unajua creative sector, how can we mobilize and talk as a one voice for the sector binafsi?
Hapo sasa.
Kwa sababu at the end of the day ni biashara. So hata yule msanii ambaye anapanda jukwani anacheza, it's art, yes, we respect that. It's culture. Singeli is a culture, but it's business.
Sawa, tumebakiwa na dakika moja tu. Mustafa, umetupa madini mengi tu. Umri wako unaenda, umeshakula chumvi kiasi. Unarithisha vipi kipaji chako kwa vijana? Naona umekuja na kijana hapa. Kuna wengine ambao unawafundisha, manake lazima tuzidi kuenzi kazi yako.
Unajua in life unakuwa, tulipoanza, nilipokuwa enzi zangu sasa, unajua everybody has a plateau, unashuka, unabaki, unabaki kama gurudumu la maisha. Baada ya dhiki faraja, baada ya faraja dhiki. Mimi mwenyewe nimefilisika mara mbili.
Pole.
Lakini naambia kila mtu, yani ile baada ya dhiki, baada ya faraja dhiki. Yani dhiki ukianguka, angalau uanguke kwenye godoro, umeelewa, magodoro mawili matatu, kuumia utaumia, lakini sio paka uvunje nini mifupa, sijui umekufa. No, sio kwamba kwenye asphalt ile ya barabara lami, hapana. Hapa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umeelewa? So baada ya dhiki faraja, baada ya faraja dhiki na gurudumu iendelee.
Faraja. Dhiki.
So vile vile kwenye sekta yetu ya ubunifu, you have pale hakuna dhiki, but you have to keep the ball rolling.
Mitindo.
And before I was me, me, me. Umeelewa? Then I became we, we, we. So when I talk, I'm talking kwa niaba ya watu wote. So hata I don't have anything like competition. Huyu anakuja, unajua ile kibla yangu ni pale. Mimi nakimbia tu, sioni hayala salah, sioni hayala falah. Nakimbia tu mbele. So I don't worry, I just want to go reach my target. Na bado kama mbuyu alikuwa mchicha, mimi sema I'm not even a mchicha, I'm just a seedling. So sijui wewe unazungumza umri gani inaendelea.
Oh.
Ila kwenye Swahili Fashion Week
Mustafa, muda umetutupa mkono.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.